Asubuhi ya leo nataka niwasalimu tena. Nashukuru Mungu kwa watu wa Mungu hapa. Bwana Yesu awabariki, awape kibali. Asalamu aleikum kwa ajili ya wale ndugu zetu Waislamu na wale wengine wote, Mungu awajalie. Asubuhi ya leo naweka video tena kuweza kuwaonyesha njia ingine ambayo inasababisha watu waumie kuhusiana na madeni. Jana nimezungumzia kuhusu madhabahu uliyochukua madeni kwayo. Yaweza kuwa yananena kinyume na pesa ambazo umechukua. Ndio maana hata hapa Kenya na nchi zingine kama Nigeria na nchi nyingi ambazo ninajua, ninaweza nikakutajia banks ambazo ukichukua loan kwa hizo banks si rahisi kufanikiwa. Lakini sitaki kuharibu biashara ya mtu kwamba nimewataja benki zao au nimewataja, hapana. Lakini nataka nikuhadharishe tu kwamba yako mashirika ukichukua hela hautaweza kufanikiwa, mambo yako yataharibika. Ziko banks ambazo ukichukua haitawezekana uweze kufaulu, mambo yako itaharibika. Kwa hiyo nakupatia mwelekeo na kibali cha kusikiza mafundisho haya. Jana nimekuambia kuhusu madhabahu maovu, leo nakuambia kwamba inawezekana uchukue hela zako kutoka kwa mikono mizuri na madhabahu mazuri. Wale watu waliowekeza labda hamna lolote ambalo ni mbaya, lakini una madui wanaokuroga biashara, una madui wanaoroga shamba, una madui wanaoroga gari ya kibiashara au hata binafsi, una madui wanaoroga watoto wako, wanaozuia kazi yenye umechukulia hiyo pesa isiendelee. Unaweza kuchukua hela ujenge nyumba, alafu nyumba ipomolewe. Unaweza chukua hela ununue shamba, alafu shamba lipasuliwe barabara katikati. Au ujenge chumba cha biashara katika hiyo shamba, lakini wateja wasipatikane. Au wateja wapatikane, lakini wakuwe na matatizo hapa na pale, kila mwezi upati hela yako. Matatizo yanakuwa kwa hizo nyumba kiasi ya kwamba tenant wako wanahama hizo nyumba. Unakuta nyumba wakiingia magonjwa hayaishi, inabidi watoroke hizo nyumba ndio wawe salama. Ni wewe ndio unapigwa, sio tenant wale. Ni wewe ndio unapigwa mwenye hiyo biashara. Kama wewe wakiweka biashara zao hapo hawaendi, inabidi wahame hiyo nyumba waende ingine. Ni biashara yako ndio inapigwa. Hiyo ni manipulation za wachawi, na mara nyingi uanga ni uchawi umefanyika kinyume na wewe na wale watu wanaokujua, walio majirani, walio na biashara kama zako, na wale ambao wamezaliwa na wewe katika boma moja au katika tumbo moja. Hawa watu wamejaa na roho mbaya sana ya kijicho na roho mbaya ya wivu, watu wa damu. Usipopata wale ambao wanakusupport, kuna wale wanaweza simama na wewe, lakini kuna wale ambao mioyo yao ni mibaya, wamepeana kwa aibu, kwa adui, kwamba kila ambacho wanakuona nacho wanaona hawezi fanikiwa. In case wakiona kitu kizuri kimefaulu katika maisha yako, wanaona ni ukora, wanaona ni ujanja tu. Hawaoni kwamba Mungu anaweza kubadilisha mtu, kwamba Mungu anaweza kuokoa mtu na kumpatia mtu mafanikio. Wao wanaona wao ndio wanaweza kufaulu tu katika hiyo boma. Iwapo hiyo hela itaenda kwa mtu mwingine, ama mtu mwingine aanze kuendesha kagari, ajenge ka kioski, kwamba kanaendelea kuwa vizuri, ka hoteli kanakuwa vizuri, basi anaona hiyo ni wewe ni mwongo au ni mwizi au ni mchawi au ni mtu ambaye unatumia mbinu zingine ndio maana unafaulu. Wako wetu wengi kwa damu walio namna hiyo, na hata mimi niko nao, wamenizunguka. Lakini nataka nikwambie kitu moja kitakusaidia na mambo haya ni madhabahu ya Mungu. Yale madhabahu ya Mungu ule unaamini yajenge. Identify madhabahu ambayo yako katika nia ya kuokoa nafsi za watu na kupeana suluhisho. Avoid madhabahu ambayo imetengenezwa kwa kujitajirisha na kujinufaisha. Tafuta madhabahu yaliyo katika yamewekwa kwa kusudi la kuokoa nafsi za watu, kupatia watu suluhisho, majibu ya maisha na kutamani watu wafanikiwe. Hayo madhabahu ya jenge yatakutetea. Kimbiza sacrifice zako, sadaka zako, kilio chako, maombi yako, sala zako kwa madhabahu yale. Utapona, utapona na maadui wa kwenu, utapona na maadui majirani, utapona maadui wa kibiashara, utapona na maadui wanaolegeza vitu ili wewe usifanikiwe, maadui wa maisha watoto wako, utapona. Kimbiza, identify altars, kukutana, tafuta madhabahu itakayokutumikia. Mimi nakueleza tu, hiyo ndio mahali ambapo tuko, tumefikia mahali patari. Ni wewe uwe na Mungu upande wako, ndio Mungu aweze kutetea. Na wale wote ambao mnafuata mafundisho haya, na waombea Mungu aweze kukutana kama biashara yako ili ulirogwa, ukishachukua pesa unarogwa, huwezi unagonjeka mpaka mwisho. Tafuta madhabahu, kuja kwetu, kuja uvunja madhabahu hayo ya uliowekewa, ushirikina uliowekewa. Piga laini yangu hapo, ninaweka kwa hii simu hapa chini, piga hizo laini, utaona, unieleze mahali upo na unieleze ni kushauri la kufanya. Unanielewa? Kama vingine huwa ni wizi, unapewa pesa alafu maadui wanakuroga mpaka unakuja unaibiwa. Unapewa pesa, unanunua gari linapata ajali, linaharibika, insurance wanaanza kusumbua hata kulipa. Unapewa pesa, unaweka kwa biashara, ina collapse, inaanguka kiuchawi. Wako wachawi, wako warogi, wako watu ambao wanatumia mbinu zote kuhakikisha utainuka. Lakini nataka nikuhakikishie kwa madhabahu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, basi utainuka. Mungu akubariki na Mungu akutetee, akupe kibali na neema. Tukutane kwa video inayokuja. Asante.